Akatoka akaenda kwa shangazi, kampeleka wifi kumtambulisha.
Nini?
Kampeleka wifi kumtambulisha.
Usinitanie.
Si kweli?
Wifi, sina masihala na wewe. Sina masihala na wewe.
Nakwambia ukweli.
Na ameoa?
Ndiyo ameoa.
Nakuomba. Deus ni wa kwangu mimi. Sio wa mtu mwingine, ni wa kwangu mimi.
Kwa hiyo kwa akili yako akajua kwamba Deus atakuja kuoa. Alikuwa anakuchezea tu ikaisha hiyo, akapata mwanamke wake ambaye anamfaa, kamua aoe. Kwa alikuwa anakuchezea.
Yule Deus kanishauri mimi, nimetoka kwangu kwa ajili yake, akuja kunifanyia hivi.
Wewe ni mjinga, huwezi ukadanganywa ukiwa kwenye ndoa ukachika kwenye ndoa yako ukamthamini hawara. Endelea kuwa na huo ujinga wako. Mimi naenda.
Hapana. Hapana.
Sasa mimi nitakusaidiaje?
Hapana. Wewe ndio yule kaka yako, mwambie basi, mwambie nipo kwa ajili yake.
Mimi siwezi nikamwambia.
Nitaenda kwa nani mimi?
Mimi siwezi nikampangia kaka. Yeye kama ulijiroga mwenyewe ukaacha ndoa yako ukaingia kwa kaka. Hiyo imeenda, utajua hujui. Mimi niache.
Wifi.
Ona shemeji yako kuishi kuji. Na wewe
Shikamoo dada.
Marabu. Yaani nimetoka kumsindikiza mgeni nimekutana na mgeni mwingine. Kwema mgeni wangu.
Njoo tuongee dada.
Madogo makubwa na nafuu. Habari yako?
Sawa, shikamoo dada.
Maraba, kwema unakotoka
Sio kwema.
kuna nini?
Dada, Deus amenisaliti mimi.
Hamisi au Deus? Kumbe kusaliti cha ajabu nini chini ya jua? Kwani hujawahi kusikia mtu anasalitiwa ndo kwanza leo?
Dada. Dadangu.
Hujawahi kusikia mtu anasalitiwa ndo kwanza leo?
Nimeachika kwa sababu ya Deus.
Na halafu toka lini hata ikawa ya pili, yani ya kwanza ilikuwa ipi? Ukaja kunihadithia habari zako mimi wewe na Deus.
Dada, wewe si dadangu.
Hey. Umekucha. Mimi ni dada yako kwenye ujina tu. Yaani mimi ni dada yako jina. Yaani sikushauri chochote ukanisikiliza, sikwambii kitu chochote ukanielewa. Wewe ulijifanya na wanaume wawili. Uliona wapi mwanamke wa Kitanzania anaolewa na wanaume wawili?
Dada. Dadangu, naomba unisikilize, mimi ni mdogo wako. Usinitenge.
Hivi sana unajielewa vizuri?
Kilio changu ni chako dadangu.
Sikiliza nikwambie kitu. Sawa? Uliyatafuta, umeyapata. Mwana kuyatafuta, mwana kuyapata. Sihitaji shida ndani mwangu. Mimi kwanza sina mume. Sawa? Kwa habari za mwanaume sizijui. Naishi mwenyewe. Na ikisha tulikushauri Sara. Ulijifanya, yani kila mtu anayepita akakushauri wewe unajifanya umsikilize. Haya utakuwa mgeni wa nani leo?
Sawa.
Sikuhitaji kwangu. Nenda kwa dada yako unayemuelewa. Sara, tuheshimiane. Haya matatizo umeyatafuta mwenyewe.
Dada, naomba unisamehe.
Tena usiniletee uchuro kabisa.
Mimi nitaenda wapi?
Unataka mimi nikusamehe? Unataka mimi nikusamehe? Fanya hivi. Sawa, si unaniheshimu? Nenda urudi kwa Hamisi muombe msamaha. Alafu rudi hapa kwenu kaishi. Hapa ni kwenu, sikuzuii.
Dadangu, kwa mimi nitaenda kufanya nini mimi? Nimemfanyia yote mabaya. Nitaenda kufanya nini dada?
Hii dhambi lazima ikutafune. Usipomuomba yule kaka wa watu msamaha lazima.
Dada.
Nenda kamuombe msamaha Hamisi, kisha rudi kwenu hapa, mimi nitakuwa nimekusamehe. Tumeelewana?
Nafanya nini mimi? Nafanya nini? Mbona mimi tu? Kwa nini? Mungu, nenda wapi? Nitaanzaje kwenda kwa Hamisi mimi?
Nini shida?
Huwezi amini.
Embu subiri kwanza, subiri. Embu ingia ndani kwanza. Tulia. Kuna nini?
Yaani huwezi amini.
Basi ingia ndani, ingia ndani. Umenishtua.
Sogea.
Nini?
Sogea, sogea, sogea.
Kuna nini?
Yaani huwezi amini.
Nini sasa? Wewe mbona unanitisha lakini?
Sogea, sogea, sogea.
Subiri kwanza. Kuna nini?
Sogea.
Hamisi. Naota au?
Unachokiona ndio hicho hicho.
Hamisi, hizi si hela.
Hizo ni hela ndio nimeokota.
Wewe. Hamisi.
Nimeokota ndugu yangu.
Umaskini kwa heri.
Kwa hali hii sasa sikia. Sikia. Usiwe na hofu sana. Niko nataka kitu kimoja, sawa?
Kitu gani?
Mimi nilikuwa nakuomba. Kwa hali tuliofikia sasa hivi, sawa? Na kitu tulichokipata, mimi nilikuwa nakuomba uwe mke wangu.
Ni mke wako. Mimi? Are you serious?
Kabisa yani.
Hamisi.
Kabisa.
Wow.
Unajua cha kwanza ni mwanamke unajielewa, pia umenisaidia, umenivumilia vitu vingi. Sio naomba iwe hivyo. Kabisa yani.
Siamini.
Amini.
Thank you. Asante. Asante sana.
Na nimefurahi kwa kukubali ombi langu. Hivyo basi sawa? Mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Endapo kama umenikubalia na uko tayari kuishi na mimi, naomba tuondoke twende mjini.
Tukaishi kabisa huko.
Kabisa mjini tukaanzishe biashara nini, tutaishi huko huko mbele kwa mbele.
Nikwambie kitu Hamisi, kwa jinsi ninavyokupenda na kukuamini, nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako.
Nitashukuru.
Ila nikuombe,
Ndio.
naomba usahau yote yaliyokukuta. Naomba tuanze maisha mapya. Sahau kila kitu, hasa yule mke wako. Sawa eh? Msahau kabisa, uko na mimi. Mimi niko tayari kwa chochote.
Yaani hapa ukisikia kale ka wimbo, bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo. Mara hata.
Hamisi, muda sio rafiki.
Okay.
Tujiandae.
Sawa.
Yaani hizi hela sawa, tuzifiche watu wasije wakatuona.
Na usije kumwambia mtu yoyote.
Niseme mimi.
Sawa. Mtu hiyo siri yako.
Niamini.
Sawa. Nakuamini.
Asante. Sasa sijui tuzifiche wapi.
Kwanza hapa mwenyewe natamani si nitembee. Hata niweke hata kwenye suruali, yani ndio mimi mdogo tamani. Sio ni pa kuweka.
Sikiliza.
Au tunaweka.
Nikwambie.
Asante. Naulizia Waumu yuko wapi?
Kaka Uma alishahama mida tu.
Dada amehamia wapi? Naomba dada yangu nielekeze amehamia wapi?
Ni muda mrefu alipata pesa akachukua dada wa jirani hapa kwa ameenda zao mjini.
Nini? Sembe. Mungu, nimeisha mimi, nimeumbuka.
Kwani dada ni nani yako?
Dada huyu ni mume wangu. Mungu.
Pole dada.
Nimeumbuka mimi. Dada, unaweza nikapata namba zao? Namba. Mungu, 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 Hamisi. Hamisi.
Dada pole.
Asante.
Dada sasa hivi. Wewe. Wewe Sara wewe.
Dada.
Na wewe usiniletee uchuro mimi.
Dada nisikilize. Hamisi ameniacha mimi.
Nikusikilize nini?
Ameniacha.
Sasa hivi umekuwa mwanampotevu. Na nimekuambia usipomuomba Hamisi msamaha, mimi usinichulie.
Bora dada tangekuwepo.
Kumbe sasa hivi unamuona wa tamaa.
Hamisi ameondoka na jirani yangu.
Jirani yako kama alikuwa wa thamani, ulikuwa unamtendea mabaya kwa nini mtoto wa watu?
Ni dada, mimi si ni mdogo wako.
Kwa hiyo kuwa mdogo wangu unamfanyia mwenzio vibaya hivi?
Hata kama dada ndio nimekosa, ndio maana nimerudi.
Kwanza amefanya la maana, angekuwepo ningempa hongera zake. Sara unaboa, unatufanya watu tunachoka vichwa, unakera. Ndoa gani ulikuwa unaishi na mwenzio? Mpaka naona aibu aisee. Dada, kwani ilikuwaje? Mbona analia?
Samia amekuja hapa akauliza kuhusu hicho chumba, nikamwambia mwenye chumba alishaondoka hapo ni muda mrefu.
Amehama Hamisi.
Alihama, alioa mwanamke mwingine akahama kaenda zao mjini dada.
Na mwanamke mwingine tena. Haya sasa umeipoteza bahati. Simamisha tangawizi za miguu tuondoke uende nyumbani ukapumzike. Hakuna jinsi hapo. Maana mambo mengine ni ya kujitafutia. Hutaki kusikiliza la ushauri, hutaki kusikiliza la jirani. Sasa hivi unabaki na nani sasa? Na ulijifanya unampenda. Deus atakusaidia nini? Atakusaidia nini? Vizuri. Kumbe ulijua atakaa hapa. Wote wawili watakaa wamekusubiria wewe.
Naibika.
Sasa umeyatafuta, umeyapata. Kiufupi umeyakanyaga. Pitisha tangawizi za miguu nyumbani na unanijua. Chap kidogo. Na bora nitapata hata kunyoshea vyombo mwana haramu. Twende nyumbani. Twende twende twende.